Habari za asubuhi mtazamaji wetu popote pale ulipo. Ifuatayo ni taarifa ya habari za kutoka hapa ITV. Msomaji wako ni mimi Richard Steven, karibu. Mkurugenzi wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPCF Dr. Godfrey Simbeye amesema kutokana na mahitaji ya vijana kukosa ajira kwa kukosa sifa za kiushindani, wanaamini kuwa mabaraza ya ujuzi ya kisekta yanayoanzishwa kwa kushirikiana na sekta binafsi na serikali yataondoa tatizo hilo. Kutoka Morogoro, mwandishi wetu Ida Mushi anaripoti.
Simbeye amesema hayo mjini Morogoro baada ya kukutana na wajumbe wanaounda mabaraza hayo ya kisekta, ambapo akabainisha katika mkakati wa kukuza ujuzi nchini sekta sita muhimu kiuchumi za kilimo, biashara, utalii, nishati, ujenzi, teknolojia, habari na mawasiliano TEHAMA, pamoja na usafirishaji zitakuwa na mabaraza yao ya kukuza ujuzi, huku akishauri mabaraza hayo ambayo yatazinduliwa rasmi na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako Juni 22 mwaka huu jijini Dar es Salaam kwenda sambamba na mwendo wa mabadiliko ya teknolojia ili kusaidia taifa kufikia uchumi wa kati.
Sisi tunataka kuangalia kwamba tunataka ujuzi unaotakiwa ndani ya sekta binafsi ndio ule ambao unatoka kwenye vyuo. Kwa hiyo ndio maana mabaraza ya kitaifa yana wajumbe ambao wanatoka kwenye vyuo ili tuweze kujenga ile syllabus kwa pamoja, ili tuweze kujua mahitaji ya soko ni yapi, ili tuweze kutoa vijana ambao wanakubalika katika soko. Kwa hiyo hiki ni kitu tofauti kabisa ambacho kilikuwa hakijawahi kufanyika huko nyuma hapa Tanzania, na tunategemea kwamba kitaleta mabadiliko makubwa sana kwenye hii taswira nzima ya swala la ujuzi tunavyoelekea uchumi wa kati mwaka 2025.
Mwenyekiti wa Chama cha Wasindika Maziwa Tanzania Fabian Mwakatuma, ambaye ni miongoni mwa wajumbe wa baraza la kisekta la kilimo biashara, akasema katika sekta binafsi sio kila ujuzi unaweza kupatikana na kwamba mitaala iliyopo haitoi nafasi ya baadhi ya wawekezaji pamoja na elimu kufundishwa kitaaluma, mfano usindikaji wa maziwa, lakini kupitia mabaraza hayo mapungufu hayo yataweza kufanyiwa kazi.
Katika private sector yote, si kila ujuzi unapatikana, na mitaala iliyoko sasa hivi haitoi watu ambao wanakwenda kufanya kazi zenye ujuzi unatakiwa kila sekta, kwa sababu sidhani kama chuo chochote kinatoa degree yote usindikaji maziwa. Hata ukienda VETA wako wataalamu wachache ambao wanatoa hivyo vitu kwa hizo taaluma kwa kujitegemea.
Kutoka Morogoro, Ida Mushi, ITV.
Shirika la Chakula Duniani WFP limesema litaendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kupambana na tatizo la udumavu pamoja na utapiamlo, huku wazazi na walezi wakitakiwa kuacha kuwaficha watoto wenye tatizo hilo. Mwanahabari wetu Michael Msilo anaripoti kutoka wilayani Chamwino mkoani Dodoma.
ITV, mganga mkuu wa wilaya ya Chamwino Dr. Cecilia Mpoto amesema kuna athari kubwa kiafya kutokana na kuficha watoto wenye tatizo la utapiamlo na udumavu, ikiwemo kusababisha kifo, ambapo amewataka wazazi na walezi wenye watoto wenye tatizo hilo kuwapeleka watoto hospitali pamoja na kuzingatia kanuni bora za lishe.
Athari zipo kwa sababu unaweza ukakaa na mtoto akiwa na utapiamlo nyumbani akaweza kupoteza maisha, lakini napenda kuwaambia wazazi ambao wenye watoto hao wenye utapiamlo, mara wanapogundua tu wawalete watoto hawa vituo vya kutolea huduma na watapata matibabu, maana sasa hivi tuna chakula kwa ajili ya watoto wenye utapiamlo na virutubisho.
Nao baadhi ya wazazi wamesema kuwa elimu inatakiwa itolewe kwa wazazi na walezi, huku wakiitaka jamii kuacha kuwanyanyapaa watoto wenye tatizo la utapiamlo na udumavu.
Na washauri wa mama ambao wanawaficha watoto kuwapeleka kliniki au kutowapeleka zahanati, wanawapa watoto matatizo, hasa kosa elimu, sababu ukimpeleka mtoto kliniki atapata afya yake nzuri na uzito wake mzuri na atakuwa na elimu nzuri.
Kufuatia changamoto ya tatizo hilo kuathiri jamii, shirika la chakula duniani WFP linafika wilayani Chamwino na kutoa msaada wa vifaa maalum kwa ajili ya kupima maendeleo ya mtoto ili kujua kama ana tatizo la udumavu, ambapo msimamizi wa kitengo cha lishe WFP Bi Juliana Mwiruri anasema wataendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania katika sekta mbalimbali za maendeleo.
Tumeona kuna changamoto ya kuwa na lishe duni katika eneo hili, na moja wapo ya Changamoto pia ni kuwa hatuna takwimu ya kuonyesha kwa kweli changamoto hii ni kubwa vipi, na kwa hivyo tukaona ni vizuri tuwe na takwimu ambayo ni ya Chamwino halisi, na kuwa na hiyo takwimu lazima muwe na vitendakazi ambazo zitawezesha kupata hiyo takwimu.
Kwa mfano, kwa mwaka 2018 akina mama wajawazito na wanaonyonyesha jumla ya 2130 na watoto 4040 wenye umri chini ya miaka 2 walikingwa na utapiamlo wa kadri kwa kupewa vyakula na lishe.
Kutoka wilayani Chamwino mkoani Dodoma, mimi ni Michael Msilo, ITV.
Halmashauri ya jiji la Arusha imeanza ujenzi wa jengo la wodi ya mama na mtoto litakalogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 kwenye hospitali mpya ya wilaya ya Arusha inayojengwa eneo la Engutoto. Alfani Lihundi anaripoti kutoka Arusha.
Akiwa katika hospitali hiyo baada ya kusaini mkataba na mkandarasi aliyopewa zabuni hiyo, mkurugenzi wa jiji la Arusha anasema zoezi hilo litaanza mara moja kwa kuwa maandalizi yote yamekamilika, huku wakazi wa eneo hilo wakisema itapunguza adha ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma ya afya katika hospitali ya mkoa Mount Meru.
Fedha ambazo tulikuwa tumezitenga kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya hospitali hii vilitumika kujenga eneo la x-ray pale milioni kama 70 80 hivi, na tukatoa hela kidogo kama milioni 30 ngapi kuongezea pale kitu kilichopungua kwenye hospitali ya Kaloleni iliyoletwa pesa milioni 400 na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI. Kwa hivyo tunasubiri sasa hivi vifaa kutoka MSD.
Kwa sasa hivi changamoto ziko kwa sababu hakuna hospitali hapa karibu. Watu wote kata hizi tatu za jirani, yani Engutoto na Moshono, inabidi waende mbali sana, na wengine wazee. Kwa hiyo ikiwa imeshakamilika itakuwa nzuri sana. Tuna imani mkandarasi atafanya kazi kama alivyoambiwa, ili muda si mrefu hospitali ifanye kazi full.
Mkuu wa wilaya ya Arusha Gabriel Daqarro amemtaka mkandarasi huyo kumaliza ujenzi ndani ya muda ili lengo la serikali ya awamu ya 5 kuboresha huduma za afya liweze kukamilika kwa muda mwafaka.
Tumemwambia kwa kweli hakutakuwa na ongezeko la muda kwa sababu sasa hivi hakutakuwa na emergency yote ya swala la mvua au mafuriko au chochote. Kwa hiyo tunategemea atafanya kazi hii kwa muda na atatukabidhi kwa muda ambao mkataba utakuwa umeingiwa kwa muda ambao unahusika. Na tutatarajia baada ya jengo hili kukamilika kwamba hospitali yetu ya Mount Meru itapumua, lakini na vituo vingine vile vya katikati ya mji Kaloleni, Levolosi, Ngarenaro vitaweza kupumua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tutapunguza malalamiko na pia na foleni ambayo imekuwa ikisumbua wananchi wetu.
Mkandarasi aliyepewa kazi hiyo kutoka kampuni ya BQ anasema ujenzi huo utakamilika kwa muda usiozidi miezi 6 na kwa kuzingatia kiwango cha ubora unaokubalika.
Tutafanya zaidi iwe nzuri zaidi. Kwa hiyo tunategemea kwa muda wa miezi 7 baada ya kusaini hii contract tutafanya hii kazi inavyotakiwa.
Kutoka Engutoto jijini Arusha, Halfani Lihundi, ITV.
Wakazi mkoani Njombe wametakiwa kuendeleza juhudi za upandaji wa miti ya matunda pamoja na vivuli ili kuhakikisha mazingira ya mkoani Njombe yanakuwa ya kuvutia na kuepusha athari mbalimbali zitokanazo na uharibifu wa mazingira. Taarifa zaidi mwandishi wetu Apius Mchucha kutoka mkoani Njombe anaieleza.
Imetolewa na ujumbe maalum kutoka nchini Ireland na baadhi ya wanafunzi kutoka chuo cha Dublin Business School, akiwemo Mtanzania mmoja Bwana David Nyaluke anayefundisha katika chuo hicho, ambapo amesema kuwa zoezi la upandaji miti linatakiwa kuwa endelevu ili kuyahifadhi mazingira.
Tuna eneo kubwa, lakini sisi ni wadau wazuri pia kwenye utunzaji wa mazingira, na tumepanda miti leo kama mnavyoona, miti ya matunda, lakini tunajua pia ni sehemu ya kutunza mazingira yetu. Na kwanza tumewatia moyo vijana wetu kuwa wadau wa mazingira. Huwezi ukasema kuna maendeleo katika nchi wakati huo ukawa si mdau wa kutunza mazingira.
Ujumbe huo maalum kutoka nchini Ireland ulijumuisha wanafunzi mbalimbali kutoka chuo hicho na kukutanishwa na wanafunzi kutoka chuo cha Amani kilichopo mjini Njombe, ambapo kwa pamoja wameshiriki katika zoezi la upandaji miti ya vivuli na miti ya matunda yakiwemo parachichi katika majengo mapya ya chuo hicho, ikiwa ni ishara ya kuhamasisha wakazi wa mkoa wa Njombe kupanda miti kwa wingi katika maeneo na makazi yao.
Kwetu tutakwenda kuonyesha katika shughuli mbalimbali, na tunaamini ipo siku hata sisi tutaweza kufika katika nchi ya Ireland, hususan kwenye chuo cha DBS.
And when we met with your bishop earlier in the week, He said that it's like we are building a bridge. And I think in the last number of days we have made great progress, but there is a lot more to do.
Tulipoonana kwa mara ya kwanza na Baba Askofu alisema pale kanisani kwamba tumekutana na sasa tunaanza kujenga daraja.
Baadhi ya wakufunzi kutoka chuo cha Amani mkoani Njombe wamezungumzia ujio wa ujumbe katika chuo hicho na kuahidi kuwa mfano katika uhifadhi wa mazingira.
Katika bweni la watoto wa kike, yani wasichana, kwenye lile bweni, na kwa kweli ule mti umepewa jina la Max Tree. Uzoefu mkubwa katika maeneo ya ushauri yatawaongezea uzoefu pale wanapotoka hapa chuoni kwenda kuanza kazi zao.
Hapa ni mimi Alpis Mchucha wa ITV Njombe.
Watumiaji wa sekta ya mawasiliano wa mikoa ya kanda ya Ziwa wameiomba mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA iliyopewa dhamana ya kusimamia upatikanaji wa huduma za mawasiliano zitakazokidhi vigezo na pamoja na kulinda maslahi ya watumiaji wa huduma hizo. Mwanahabari wetu Mabere Makubi anaripoti kutoka jijini Mwanza.
Wakizungumza katika mkutano wa wadau wa sekta ya mawasiliano kanda ya Ziwa walioandaliwa na TCRA kwa ajili ya kujadili changamoto zinazoikabili sekta hiyo, mkutano uliofanyika jijini Mwanza, baadhi ya wadau hao wanabainisha mapungufu yanayotakiwa kufanyiwa kazi.
Usajili wa kutumia vidole imekuwa ni shida. Mimi mwenyewe binafsi nimekwenda Voda kama mara tatu mara nne na kitambulisho cha NIDA, lakini tatizo linakuja kwamba kipindi labda wanaandikisha hao kampuni za simu, mfano wewe ulichukua laini yako kipindi labda cha mwaka jana, wakati wanakusajili walikosea jina herufi moja. Kwa hiyo sasa hivi unapokuja kwenye kampuni labda mfano ya Vodacom, ukifika unataka kusajiliwa, nimeona watu wengi wanalalamika, unaambiwa nenda mahakamani ukaape, ubadilishe jina. Ukirudi pale Voda au nani Tigo, unapewa fomu tena nyingine ujaze. Usumbufu umekuwa ni mkubwa sana.
Muundo wa mahusiano ya vyombo vya mawasiliano kidogo ni tatizo. Leo tunaongelea cyber crime, lakini ukiangalia polisi na TCRA bado wanagongana big time. Lakini kumbe wangekuwa na chombo kimoja online police ambayo ingeweza kuresolve hizo problem zote. Shida inatokea online, inaripotiwa online. Kwa hiyo hutakuwa na sababu ya kusafiri kwenda kituo cha polisi. Kwa hiyo issue inaanza kuwa cracked kwenye au kushughulikiwa kwenye nani mitandao humo humo ilikotokea.
Masaga Francis ni mkuu wa kitengo cha uhalifu wa mtandao kutoka Jeshi la Polisi Mwanza, anazitaja baadhi ya changamoto zinazorudisha nyuma utekelezaji wa majukumu yao. Kwa upande wake, mkuu wa kanda ya Ziwa wa mamlaka ya mawasiliano TCRA Mhandisi Francis Mihayo anaelezea makusudio ya mkutano huo na namna ya kushughulikia dosari zilizobainishwa na wadau wa mkutano huo. Insert. Mkutano wa wadau wa sekta mawasiliano kanda ya Ziwa umehudhuriwa na makampuni yanayotoa huduma za simu, mafundi simu, waandishi wa habari, vituo vya utangazaji, jeshi la polisi, viongozi wa kamati ya amani ya mkoa, wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya mawasiliano ili kuelezea kero zao pamoja na kupokea maoni na mapendekezo yatakayosaidia kuimarisha zaidi utendaji kazi wa mamlaka hiyo.
Leo hapa tumefanya kikao cha wadau wa sekta ya mawasiliano kwa lengo kubwa la kusikiliza, kujadiliana pamoja na kusikia kutoka kwao juu ya kero mbalimbali zinazotokana na utendaji wa mamlaka ya mawasiliano TCRA. Kuhusu usajili wa laini tulishasema na kama mnakumbuka kama wiki mbili tatu zilizopita tulishasema kwamba laini zote ambazo zimekuwa zikitumika kabla ya kuanza utaratibu wa usajili kwa kutumia alama za vidole, hizo laini zinasajiliwa bure.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.
Wakati mradi wa usambazaji wa umeme vijijini REA ukitekelezwa kwa kasi kwenye vijiji na vitongoji mbalimbali nchini, wakazi wa kitongoji cha Pemba Pwani, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, wamelalamikia kutopatiwa umeme tangu awamu zote tatu za mradi huo. Mwanahabari wetu Modestus Mwambe kutoka kitongoji cha Pemba Pwani mkoani Mtwara anaripoti zaidi.
Wananchi hao wamesema wamekuwa wakiona umeme ukifikishwa kwenye vijiji jirani na kitongoji hicho na pia ukiwaka kwa mbali kwenye mji wa kihistoria wa Mikindani uliopo upande wa pili wa bahari, Ambapo waliahidiwa mwaka 2016 kitongoji hicho kitaingizwa kwenye mpango wa REA awamu ya tatu, lakini hadi sasa hawajaona jitihada zozote zimefanyika na hivyo kuathirika kiuchumi kwa kukosa umeme.
Yaani hii ni usumbufu zaidi ya kero. Umeelewa? Kwa sababu Pemba ni Naumbu Kusini. Naumbu Kusini hii kuna sehemu imefika umeme, kuna sehemu nyingine haijafika umeme. Kwa hiyo sisi kama wana kitongoji cha Pemba Pwani huwa tunajiuliza sisi ni watu wa wapi? Umeelewa? Kama ni watu wa Naumbu Kusini, Mtwara vijijini, kwa nini sisi tupate umeme? Tuna tatizo gani?
Sini huko kwa mwenyewe mtu wa umeme akamleta hapa mtu wa TANESCO mwezi wa pili, tarehe na mwezi nimeusahau. Alikuja meneja wa TANESCO akatuahidi REA awamu ya tatu sisi tutapatiwa umeme, lakini tunaona siku zinaisha, dalili hatuoni na hatuna tu habari zenyewe tu za umeme sisi tumezisahau. Namuomba Rais Magufuli, rais wa awamu ya tano, atufikirie na sisi kutuletea umeme.
Alipofuata ofisini kwake, kaimu meneja wa TANESCO mkoani Mtwara Mhandisi Bariki Ringo amekiri kitongoji cha Pemba Pwani kata ya Naumbu bado hakijapatiwa umeme, lakini akabainisha kitongoji hicho kimeingizwa kwenye mpango wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili B utakaonufaisha vijiji 42 na vitongoji kadhaa katika halmashauri ya wilaya Mtwara, ambapo taratibu zote za ukaguzi na tathmini zimefanyika.
Kwa haraka haraka kwa Mtwara vijijini kuna vijiji zaidi ya 42 vitanufaika na mpango huo. Vitongoji ni vingi, yani ni vingi. Naweza vina takriban viko zaidi ya 150 kwa Mtwara vijijini peke yake. Wananchi wa Naumbu Kusini, kitongoji cha Pemba Pwani, naomba watambue kwamba shirika linatambua wapo na huduma itawafikia.
Nikiripoti kutoka Mtwara ni Modestus Mwambe, ITV.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Bwana Juma Homera ametoa agizo la kukamatwa kwa afisa ushirika wa wilaya ya Mlele Bwana Joseph Malima kwa kununua tumbaku ya daraja la kwanza zaidi ya kilo 20,000 kwa njia ya magendo yenye thamani ya shilingi milioni 120 sanjari na kutoa saa 48 kwa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo kufanya msako na kuwakamata walanguzi wa tumbaku. Kutoka Katavi, Zilipa Joseph anaripoti zaidi.
Ametoa agizo hilo kufuatia taarifa ya chama cha msingi cha wakulima wa tumbaku Ukonongo alipokutana na wakulima hao na kukagua ghala la kuhifadhia tumbaku, ambapo pia alilazimika kuendesha zoezi la kupiga kura za siri kutambua majina ya walanguzi wa tumbaku.
Hivyo kuanzia sasa hivi tutaondoka naye, tutakwenda naye Mpanda, atakwenda kufanyiwa mahojiano maalum na jeshi la polisi na TAKUKURU, na akithibitika kwamba na yeye anajihusisha na mambo haya atafikishwa mahakamani kama Watanzania wengine.
Awali wakitoa taarifa, viongozi wa chama cha msingi Ukonongo wamesema pamoja na changamoto wanazokabiliana nazo ni uuzaji wa tumbaku kwa njia za magendo unaofanywa na wakulima wasio waaminifu.
Tumbaku humu ndani hazikufika tumbaku. Hazikufika humu. Sasa tukaona kwa nini tumbaku zisifike? Tufanye kikao na wakulima kupata uhalisia. Kwa nini tumbaku ndani haziendi? Kama zimo ndani, je, zote zimo ndani? Tukaja kufanya kikao siku ya tarehe 8 ambayo ilikuwa siku ya Jumamosi. Wakulima walikuwa wazi, kwa sababu tumbaku nyingi zimeuzwa mtaani. Sisi tukaona kujiridhisha tuje siku ya Jumatatu kuangalia, je, kinachosemwa ndivyo kilivyo.
Ambapo hadi leo tarehe 11 mwezi wa 6, wakati inaandaliwa taarifa hii, chama kilifanikiwa kukamata mitumba ya tumbaku 211 na tumbaku nyingine haijafungwa katika vifungashio.
Naye mrajisi wa vyama vya ushirika mkoa wa Katavi amesema kitendo cha kuuza tumbaku kinyume na utaratibu wa stakabadhi ghalani kunadhoofisha mapato ya mkoa husika.
Kwamba zile tumbaku ambazo zimekamatwa kwa sheria za zao la tumbaku, jambo la kwanza ni kutaifishwa huo mzigo. Hilo ndio swala la kwanza.
Nyuma yangu ni ukumbi wa chama cha wakulima wa tumbaku Ukonongo, ambapo leo mkuu wa mkoa wa Katavi Mheshimiwa Juma Homera amekutana na wakulima hao kwa ajili ya kujadili changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo. Naitwa Silva Joseph, ITV Katavi.
Hospitali ya Taifa Muhimbili imeanza kutoa huduma ya tiba ya radiolojia kwa wagonjwa wa figo, ambapo watakaowekewa mpira maalum utakaokaa hadi miaka 5 kwa ajili ya kusafisha damu, tofauti na sasa ambapo huku kwa miezi 3 pekee na kumuhitaji mgonjwa kubadilishiwa mpira huo. Mwanahabari wetu Jacqueline Silem anaripoti zaidi.
Kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Dr. Flora Lwakatare amesema huduma hii imefanikiwa kwa kushirikiana na chuo cha Yale na vyuo shiriki kutoka nchini Marekani. Madaktari bingwa katika hospitali hiyo wamejengiwa uwezo wa kutoa vivimbe bila mgonjwa kufanyiwa upasuaji.
Kwa hiyo kwa kuwatibu kwa kutumia tiba radiolojia tunakuwa tumeepuka wakina mama kwenda theater, kupasuliwa, kubaki na kovu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi kupata huduma hizi ambazo ni tiba radiolojia, ambazo sio tu hivyo vitu ambavyo nimevitaja, lakini pia tunazibua mirija ya nyongo, yani percutaneous biliary drainage.
Huduma hiyo ambayo imetajwa kuwa msaada kwa wagonjwa wa figo ambao lazimika kubadilisha mipira ya kusafishia damu, sasa itaondolea usumbufu wa kutumia mishipa midogo ya mikononi.
Mfano kama fluoroscopy hapa tunayo, ambayo ndugu zetu kutoka Marekani wamekuja na kuweza kutu guide through, kutuonyesha the way through, na tuna collaborate na idara ya radiolojia. Kwa hiyo ndugu zetu wa radiology wametupokea vizuri na natumai hata ndugu zetu watakapomaliza tutaendelea kufanya nao vizuri. Kwa hiyo huduma hii inatuelekeza zaidi katika kuwasaidia wagonjwa wetu na ni long term.
Wagonjwa zaidi ya 300 wameshapatiwa huduma ya tiba radiolojia ambayo mgonjwa hafanyiwi upasuaji. Tuko katika moja ya chumba cha tiba radiolojia katika hospitali ya Taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Naitwa Jacqueline Silemu, ITV.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amewataka watendaji katika sekta ya elimu kuhakikisha malengo na ahadi zilizotolewa na serikali kwa wananchi wakati wa kuomba ridhaa ya kuongoza nchi kwa miaka 5 zinakamilika mwaka huu. Kutoka Dodoma, mwanahabari wetu Henry Mabumo anaripoti.
Wakati wa kutoa tuzo na zawadi kwa shule za msingi, sekondari na wanafunzi waliofanya vizuri katika mikoa yote nchini, Profesa Ndalichako ametahadharisha watendaji hao kuwa usalama wao kazini ni kufanya kazi kwa bidii ili kutimiza malengo ya serikali ya awamu ya tano.
Lakini nikiri bado zipo changamoto nyingi katika sekta ya elimu ambazo zinahitaji ushiriki wa pamoja katika kuzikabili. Sasa hivi tunaingia kwenye fainali, kwa sababu huu mwaka ni mwaka wa kuhakikisha kwamba kama kulikuwa na viporo basi kisichache, hakikisha unakula kiporo chako kabla kija kuchachia.
Akiongea kwa niaba ya Katibu Mkuu TAMISEMI, mkurugenzi msaidizi wa elimu maalum na elimu nje ya mfumo rasmi kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, Bi Odilia Mushi, ameahidi kuwa serikali itawachukulia hatua watakaobainika kufanya udanganyifu kwa malengo ya kuongeza ufaulu.
Sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI, watekelezaji na wasimamizi, tunahakikishia tukishirikiana na mamlaka husika, tunahakikishia umma kwamba tutaendelea kuwachukulia hatua wale wote wanaobainika kufanya matukio ya udanganyifu, ili hali wanajua kwamba vijana hawa ni tegemeo letu la kesho.
Katika hafla hiyo, wanafunzi 10 bora wa shule za msingi walipata vyeti na shilingi 500,000. Wanafunzi 10 bora wa shule za sekondari walipata vyeti na shilingi milioni 1 kila mmoja, pamoja na wanafunzi 9 bora waliofanya vizuri katika mtihani wa kidato cha sita walipata vyeti na shilingi milioni 1.5, akiwemo mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Patrick Mission Dar es Salaam.
Malengo yangu na malengo mengi. Mimi natarajia kuwa mwandishi wa habari mkubwa sana wa kimataifa, lakini pia ni mwanasheria, nasoma sheria sasa hivi. Kwa hiyo nitakuja kuwa mwanasheria mkubwa ambaye nitatetea haki za watu wengi. Kwa hiyo Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Aidha, katika hafla hiyo mwanafunzi mwenye ulemavu wa macho kutoka shule ya sekondari ya Mvumi ambaye sasa ni mwanafunzi wa sheria katika chuo kikuu cha Dar es Salaam alipatiwa vyeti na shilingi milioni 1.5 baada ya kuibuka mshindi wa tatu kitaifa.
Sikutamani tu na sikuishia kutamani. I put it in juhudi, nilitia juhudi na nikafanya bidii. I study hard. Nilikuwa nasoma, sikatai. Nilikuwa nasoma, muda mwingine nilikuwa naacha madaftari yangu pale kwenye kitanda. Watu walikuwa wanasema, wewe mbona unasoma muda wote namna hiyo na kitanda chako kimejaa madaftari tu? It was because I know where nilikuwa nataka kufika. Kwa hiyo nilijua kwa nguvu ambayo nilikuwa nayo, kama ningekaa na ile nguvu ndogo, Nisingeweza kufika ambapo nilikuwa napataka, nilihitaji nguvu ya ziada na ni kusoma kwa ziada.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.
Na watazamaji wetu, msisahau kuchangia swali la kipima joto, swali linalohoji kutoa tuzo kwa walimu wa shule zinazofanya vizuri kitaifa. Je, kutaboresha kiwango cha ufaulu? Naam. Mwisho wa taarifa ya habari kwa asubuhi ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii tunasema hatuna la ziada na tunakutakia asubuhi njema.